Maria wangu, nina uhakika utapona, wala usiwe na wasiwasi. Hapo huyo ninaona kabisa chaji yake tayari inajaa, kwa hiyo unaweza ukaenda naye. Dokta, ndio unataka uniambie kwamba hapa ameshapona na anaweza akawa anaongea vizuri tu? Ndiyo, amepona, lakini kuna gharama kidogo inahitajika zilipwe hapa. Dokta, lakini huu ni uonevu. Huyu si nimemnunua juzi tu, leo hii tena ninaanza kulipia gharama za matibabu. Mimi sio daktari hapa. Huyu sio kwamba anaumwa, aliishiwa chaji. Kwa hiyo gharama za kumchaji ndio zinazohitajika hapa. Maria, unaona sasa kiburi chako unaniingiza kwenye gharama nyingine zisizokuwa na msingi kabisa. Hawezi akaongea hapo huyo mpaka tukichomoa hiyo chaji. Akikaa baada ya lisali moja ndio ataweza kuwasiliana na wewe. Na ili zoezi la kumchaji, ukikaa naye wiki moja utakuwa unamleta hapa ili achajiwe. Ukiona tu amebadilisha sauti ya kuongea, haongei sauti yake ya kawaida, basi ujue chaji inakaribia kuisha. Toba, kwani kumchaji huyu ni shingapi? Huyu usipomtumia sana ana uwezo wa kukaa na chaji wiki moja, ambayo hiyo chaji utagharamia 500,000. Kwa hiyo akikaa sana ni siku nyingi, ni 7 tu, chaji hiyo inakuwa imeisha, unamleta tunamchaji tena. Jamani, mimi nilijua nikitoa ile shilingi milioni 10 ndio imeisha, 500,000 kwa wiki, kwa mwezi milioni 2 hiyo ina maana kwamba mwanamke gani ambaye ningekuwa naye angetumia matumizi ya zaidi ya milioni 2?
Kwa hiyo unamaanisha hunipendi eti?
E bwana we, Maria, unaongea tena? Umerudi kuongea? Wao jamani. Maria mpenzi wangu, usilie jamani, mimi pia nitaanza kulia.
Hilo jina lako mimi silipendi, ni baya, nitafutie jina lingine.
He, makubwa, unachagua hadi jina eti? Maria, Maria ndio jina zuri, alafu Maria ni jina la mama yangu. Kwa hiyo nikikuita wewe Maria, inapendeza zaidi. Ni Ana yule anayetembea kwa mguu, namjua. Tusimamishe gari tumpe lifti.
Ushaanza kutamani wanawake wengine, mimi sitaki kabisa hizo tabia zako. Hebu tuendelee na safari, ole wako usimame.
Maria, una wivu kabisa? Mbona hiki kitu mimi sikuambiwa? Ninachokumbuka mimi ni kwamba wewe huna wivu hata kidogo.
Ni mwanamke gani asiyekuwa na wivu?
Ndiyo baba. Jailos mwanangu, mimi narudi kijijini, maisha ya hapa sitoyaweza kabisa. Ili roboti lako kuna siku litakuja kuniua humu ndani, na mimi ninavyopenda kushinda hapa nyumbani.
Baba, mimi naomba unisamehe kwa vurugu iliyotokea, na mimi sio mimi.
Jailos, mambo gani? Kumbe linaongea? Kaka, na kuona unarudi mara ya pili hapa. Sisi binafsi hatutibu maroboti, lipeleke kiwandani, hilo linatengenezwa kwa mifumo ya umeme. Dokta, sijaja na Maria safari hii. Hapa ni baba yangu aliyezilai. Okay, nikajua labda ni kesi ya roboti. Si ndio wewe uliyekuja na roboti hapa? Ndiyo, ni mimi, lilikuwa tu limeisha chaji. Ni kweli mzazi wako amepata mshtuko mkubwa sana, kwani ilikuweje? Dokta, hapa nahisi lile roboti ndio lililomshangaza. Baada ya kuona linaongea akastuka sana. Ninadhani hakutegemea kama labda linaweza likaongea.